Leo tarehe 9 mwezi wa 9 2017 nimekukusanyia baadhi ya tweet za Twitter za viongozi na wanasiasa maarufu hapa nchini Tanzania kuhusiana na swala zima la kushambuliwa Mheshimiwa Tundu Lisu. Wa kwanza kabisa ni Peter Msigwa anaandika, anasema inanishangaza kuona viongozi wa dini mpaka sasa wamekaa kimya juu ya kujeruhiwa kwa Lisu na mwenendo wa siasa za Tanzania. Anamaliza kuandika Peter Msigwa katika ukurasa wa Twitter. Na mwingine naye ni Godbless Lema, mbunge wa Arusha, yeye anaandika anasema Lisu anaendelea vizuri, ushuhuda kuwa Mungu huokoa roho na mwili. Kutokuhusisha jambo hili na siasa ni sana kutohusisha mbu na malaria. Esther Amos Bulaya katika ukurasa wake Twitter naye anaandika anasema mnawakamata madiwani wa Lisu, alafu tuwaamini ninyi ndiyo mwakamate waliomshambulia. Upuuzi mtupu. Bulaya tena katika ukurasa wake huo tena ana tweet tena akisema polisi mlivyokuwa mnamkamata kamata kwamba akamtukana rais, rais alikuja kuripoti kwako, acheni upuuzi hapa. Halima James Mdee yeye anakoti au ananukuu Zaburi ya 52 fungu la kwanza anasema ewe jitu mbona unajivuna? Ewe jitu mbona unajivunia unataka? Kwa nini unalinga mchana kutwa, wewe ambaye ni fedheha mbele za Mungu? Na katika Zaburi hiyo hiyo 52 fungu la 4 tena anaandika anasema ewe jitu, hakika Mungu atakushusha chini kwa maangamizi ya milele. Atakunyakua na kukuondoa kwa nguvu kutoka kwenye hema yako. Na Zitto Kabwe katika ukurasa wake wa Twitter naye anaandika anasema I call for an independent international investigation on assassination attempt against MP Tundu Lisu. Local organs shall not be trusted. Anasema anapendekeza vyombo vya kimataifa vije kufanya uchunguzi wa jaribio la kuuliwa kwa Tundu Lisu. Vyombo vya nyumbani hapa haviaminiki. Na Dr. Vincent Mashinji katika ukurasa wake wa Twitter, huyu ambaye ni katibu mkuu wa chama cha Chadema, anaandika anasema Honorable Excellency Uhuru Kenyatta remains the most presented head of state in East Africa due to his humility. Kenya will always be on UMK side. Go Uhuru. Anamaliza kuandika Dr. Vincent Mashinji. Na Zitto Kabwe tena katika ukurasa wake wa Twitter anaandika anasema Lissu attackers aim at threatening us to speak our minds. Washambuliaji wa Lisu wamekusudia kututisha tusizungumze. If we keep quiet they win. Tukinyamaza watashinda. We shall not give them that. Hatutawapa hiyo nafasi. Speak against injustice. Basi yani machache ambayo yametokea katika kurasa za Twitter za baadhi ya viongozi na wanasiasa maarufu hapa nchini Tanzania. Kuendelea kupata habari zingine za michezo, siasa, burudani na mengineyo mengi, fanya kusubscribe katika chaneli hii. Asante sana.